Ujibuye kwa moto. Forget about everything. Sahau kuhusu nyumbani kwako, sahau kuhusu kitu chochote kile. Focus to Jesus. Usikie maombi, ujibuye kwa moto. Bwana umwaminifu, usikiae maombi, ujibuye kwa moto. Bwana umwaminifu, usikiae maombi,
Usikiaye maombi,
ujibuye kwa moto.
ujibuye kwa moto.
Bwana
Bwana mwaminifu,
wewe usikiae maombi,
usikiaye maombi,
ujibuye kwa moto. Asubuhi ya leo yuko tayari kusikia maombi yako, yuko tayari kusikia maombi yako.
ujibuye kwa
Yeye ni Baba anayesikia sauti ya watoto wake.
Bwana mwaminifu,
Mwambie tena, usikiae maombi, Yesu wangu,
usikiaye maombi, ujibuye kwa moto.
wewe Bwana
Bwana
umwaminifu, oh, usikiae maombi,
mwaminifu, usikiaye maombi,
ujibuye
Bwana,
Unijua
unatujua Bwana, hata idadi ya nywele zetu unazifahamu, kuishi kwetu unakufahamu,
neno lako.
Yes.
kuingia kwetu na kutoka kwetu unakufahamu.
Unajua.
Unatujua vema hata vile ambavyo sisi ambavyo hatujifahamu. Hata wazazi wetu hawatufahamu kama unavyotufahamu. Hakika Bwana watujua mwenyewe. Wewe ndiye Alfa na Omega. Unaijua jana yetu, unaijua leo yetu, unaijua kesho yetu. Baba, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Naomba ukiwa unakaa utachukua Biblia yako. Tutamuomba Mungu kwa Zaburi ya 51. Ukiwa unakaa utachukua Biblia yako na tutamuomba Mungu kwa Zaburi ya 51. Tutamuomba Mungu kwa Zaburi ya 51. Unapokuwa unalisoma neno la Mungu, yani Biblia, unaweza ukalisoma na ukapata maandiko ya kusimamia kwenye maombi yako, lakini pia unaweza ukalisoma neno la Mungu na Roho Mtakatifu akasema na wewe kupitia neno hilo, lakini pia unaweza ukalitumia neno la Mungu kama maombi yako. Kwa hiyo Zaburi ya 51 hii tutaitumia maombi yetu ya kwanza kabisa kwenye ibada hii ya leo ya siku ya Jumatano. Nitaisoma mwanzo na wewe utafuata nyuma yangu, na Mungu akubariki. Naomba tengeneza mawazo yako na akili yako. Hatusomi Biblia, tunaomba kupitia Zaburi ya 51. Kwa hiyo andaa moyo wako vizuri, weka mawazo yako vizuri ili tuweze kumuomba Mungu kwa Zaburi hii ya 51. Sema, Ee Mungu nirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukulia mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Ustiri uso wako usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Rudia tena, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Tamani roho yangu hauna kiu kama yara tamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, oh, roho yangu yaona kiu kama yara atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Tuimbe sote tena, nafsi yangu kutokea toka ndani ya moyo wako, kutoka kwenye maombi haya Zaburi ya 51.
Nafsi yangu
Oh, roho yangu yaona
roho yangu yaona kiu
kama yara
kama ayala atamanivyo maji ya mto.
atamani. Oh, Baba,
Baba, nafsi yangu yakutamani,
oh, nafsi yangu yakutamani,
nafsi yangu yakutamani,
roho yangu
roho yangu yaona kiu
kama yara
kama ayala atamanivyo maji ya mto.
atamanivyo.
Baba, nafsi yangu
E Baba, e Baba, e Baba, tumwambie sote, Bwana nijaze
nijaze Roho Mtakatifu,
Roho, niweke
niweke
karibu,
karibu nawe,
nirejeshe
nirejeshe furaha ya
furaha we Baba,
Baba, nafsi yangu yakutamani,
nafsi yangu, nafsi yangu, oh, nijaze
nijaze Roho Mtakatifu,
Roho, uniweke
niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu.
karibu na wewe. Furaha
Baba, nafsi yangu yakutamani.
Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu unatamani umuone kwenye ibada hii ya leo. Umeacha shughuli zako, umeacha familia, umeacha kazi, umekuja nyumbani mwa Mungu. Mwambie Mungu, naomba nikuone wewe. Mungu, nimekuja nyumbani mwako ili nikutane na wewe. Hebu nenda mbele za Mungu, fungua moyo wako. Kwaya kwa taratibu kabisa, mtakuwa mkitutangulia na wimbo huo kwa taratibu kabisa kabisa. Hebu fungua moyo wako, omba mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba nikuone Jumatano ya leo, mchana huu Bwana. Nimeacha shughuli zangu, nimeacha familia yangu, nimeacha watoto wangu, nimeacha mke wangu, nimeacha mume wangu. Niko nyumbani mwako Bwana, ninaomba nikuone wewe Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, imeandikwa, nitainua macho yangu nitazama milima, msaada wangu Bwana utatoka kwako. Baba, nimekuja nyumbani mwako ili nikutane na wewe. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninaomba rehema zako ziwe pamoja nami. Ninaomba fadhili zako ziwe pamoja nasi leo mchana huu wa leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninakuomba Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, rehema zako, fadhili zako ziwe pamoja nami Bwana.
huu wa leo, ziwe pamoja nami mchana huu wa leo Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Usiniache Bwana, usinipite Bwana. Baba, niko mbele za uso wako, niko mbele za uso wako, ninajinyenyekeza mbele za uso wako Bwana, ili nisikie kutoka kwako, ili nitumike kutoka kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hii ni siku ambayo uliifanya toka misingi ya ulimwengu kuumbwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakusihi kwa rehema zako na fadhili zako, uonekane Bwana kwenye ibada yangu hii mchana wa leo, uonekane Bwana kwenye ibada yetu mchana huu wa leo Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, onekana kwetu Bwana, onekana kwetu Bwana, utuguse mchana huu wa leo, utuguse Bwana, usitupite Mwokozi, usitupite Mwokozi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, let your mercy, let your favor locating us in the mighty name of Jesus Christ. Father in heaven, in the mighty name of Jesus Christ, locate us in your mercy, locate us in your favor. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba rehema zako, tunaomba wema wako Bwana, uwe pamoja nasi mchana huu wa leo, uwe pamoja nasi mchana huu wa leo Baba, katika jina la Yesu. Umenipa neema ya kusimama mbele ya watakatifu wako, nipe neema Bwana ya kusema lile neno ulilokusudia mbele ya watakatifu wako. Wape neema watakatifu wako ili waweze kusikia na kukuona wewe kupitia mimi, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Mungu Mwenyezi, tuko mbele za uso wako Bwana mchana huu wa leo, tunaomba tukuone Mungu Yehova, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Usitupite Bwana, usitupite Bwana, usitupite Bwana, uwe pamoja nasi Bwana, usitupite Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa rehema zako, asante Bwana kwa fadhili zako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Uko hapa, uko hapa, tunalisifu jina lako, twakuabudu, uko hapa, uko hapa, uko hapa. Tunalisifu jina lako, twakuabudu, uko hapa. Everybody come on, sing. Uko hapa. Mungu wetu uko hapa. One more time. Uko hapa. Oh, uko hapa.
Sema katika jina la Yesu Kristo. Toa sauti yako, sema katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa eneo hili ninalifunika kwa damu ya Yesu, ninalitakasa kwa damu ya Yesu. Kila roho za kishetani, wafalme wa giza, wakuu wa giza, mamlaka za giza na wajumbe wote wa kishetani waliohudhuria kwenye ibada hii, ninawapisha kwa jina la Yesu. Achia ibada hii, achia anga, achia ardhi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, imeandikwa, kulikuwa na vita kule mbinguni, yule joka na malaika zake walipigwa na malaika Mikaeli, na wala mahala pao hapakuonekana mbinguni. Na mimi kuanzia sasa eneo hili naliweka wakfu kwa ajili ya vita katika jina la Yesu. Kila roho za mashetani walionuiziwa, walioachiliwa kwenye ibada hii kwa jina la Yesu, na washusha kutoka mlipowekwa, na washusha kwa jina la Yesu. Mliolifunika anga, mliolitawala anga, kwa jina la Yesu, na washusha. Simama kidogo tufanye vita.
Unayeweza kusimama, naomba usimame, tumuombe Mungu, tufanye vita. Tulitakase eneo hili kwa damu ya Yesu. Tulitakase eneo hili kwa damu ya Yesu. Tuamuru nguvu zote za giza ziachie ibada, ziachie eneo hili. Nenda mbele za Mungu, fanya vita katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, kila nguvu za giza, kila roho za shetani zilizoachiwa kwenye ibada hii, kwa jina la Yesu na uwasha moto wa damu ya Yesu, na uwasha moto wa damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Eneo hili ninalitakasa kwa damu ya Yesu, ninalitakasa kwa damu ya Yesu. Ninaagiza roho zote za shetani, ninaagiza wajumbe wote wa shetani, achia eneo hili, achia eneo hili, achia ibada hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa na uwasha moto, na uwasha moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Nasambaratisha kila roho, kila mashetani, wafalme wa giza, wakuu wa giza, mamlaka za giza. Kuanzia sasa achia, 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 achia ibada hii, achia ibada hii kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, achia ibada hii kwa damu ya Yesu, achia ibada hii kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba roho yoyote iliyoachiliwa ulimwengu wa roho ili kuzuia ibada, ili kuzuia ibada, amuru hiyo roho iwake moto, iteketee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sambaza moto kwenye anga, achilia moto juu ya anga lote kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na uwasha moto angani na wakamata mashetani wote mliotanda kwenye anga ili kutuzuia, na waapisha leo kwa moto wa Bwana. Achia anga hili, achia kanisa la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia anga, achia anga, na uwasha moto kwenye anga. Hebu achilia moto, zidisha moto, zidisha moto, zidisha moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyosimama angani iwake moto, iwake moto, iwake moto, iwake moto kwenye ardhi hii. Wewe achilia moto pande zote kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Tunaharibu leo mipango yote ya uovu inayoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Vuruga mipango hiyo, vuruga mipango hiyo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Vuruga kwenye anga, vuruga mipango yote, mipango yote, haribu, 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 haribu leo kwa damu ya Yesu. Haribu kila mpango inayoendelea kwenye anga hili, anga la Mbezi, anga la Bunju, anga la Tegeta, anga la Mwenge, haribu kwa jina la Yesu. Haribu, sambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatibua leo mipango ya uovu inayoendelea kwenye ulimwengu wa roho, tibua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tibua, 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 tibua mipango yote ya adui, ya mashetani, ya wachawi, ya kishetani. Vuruga hiyo mipango, vuruga hii mpango, vuruga ratiba zao, vuruga ramani zao kwenye ulimwengu wa roho. Wachafulie lugha mashetani waliokaa angani, majoka waliokaa angani, chafua lugha yao, chafua lugha yao, wasielewane kwa jina la Yesu, wasielewane.
Endelea kuchafua, endelea kuchafua, chafua lugha, chafua lugha kwa damu ya Yesu. Wewe tamka tu hivyo, sema na wachafulia lugha kila vikao wanavyokaa, kila walioyapanga kwa jina la Yesu, na wachafulia lugha kwa damu ya Yesu, wasielewane kila walilolipanga, kila walilojadili kwa jina la Yesu, na chafua usemi wao. Ewe mfalme wa anga, ewe wakuu wa giza, enyi mamlaka za giza, enyi majeshi ya pepo wabaya, na wachafulia usemi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kila vikao, kila mipango mlioipanga naifuta, naifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naifuta, naifuta kwa damu ya Yesu. Achia anga, achia madhabahu kwa damu ya Yesu, achia kanisa, achia watu wa Mungu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mipango, kila ratiba zilizopangwa na zikataa kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Nami kwa jina la Yesu na wapinga adui wa kazi ya Bwana, na wapinga majeshi ya pepo wabaya, na wapinga wafalme wa giza. Nasema achia, nasema achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Iachie ibada hii, achia ibada hii, achia madhabahu ya Bwana kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Na uwasha moto, na uwasha moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Na uwasha moto, na uwasha moto.
Yes, achilia moto, zidisha moto, zidisha moto, zidisha moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe zidisha moto, angaliwe moto, angaliwe moto. Chochote kinachoendelea angani kishike moto leo, kiwake moto leo. Teketeza mipango yao yote, mipango yao, mipango ya adui, mipango ya mashetani, mipango ya wachawi, mipango ya kuwa giza. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, na mimina moto, na mwaga moto kwenye anga lote, na litibua anga kwa moto wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nafanya vita na kila roho chafu iliyokaa kwenye anga kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya ibada. Napiga hiyo roho, napiga hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nashambulia, shambulia, shambulia roho iliyoinuka kwa ajili ya ibada ya Jumatano. Piga hiyo roho, teketeza roho hizo kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Piga shambulia, piga shambulia roho za mashetani, roho za mizimu, roho za majoka, wakuu wa giza, wenye mamlaka wa kuzimu, na wakusanya kwenye umbo moja na walipua. Hebu lipua hizo roho, lipua kwa moto, lipua kwa moto, lipua kwa moto, na lipua mashetani, na lipua majoka, na lipua wachawi, lipua wote, piga, lipua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na wateketeza. Kamata upanga, kamata upanga, kamata upanga, twende tuwafate waliokaa angani. Fyeka kwa jina la Yesu, fyeka kwa damu ya Yesu, fyeka, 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 fyeka kila roho iliyokaa kwenye anga, iliyokaa kwenye ardhi kwa ajili ya kanisa. Fyeka, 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 fyeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, fyeka, teketeza roho yoyote, roho yoyote iliyosimama mahali popote kwa ajili ya ibada. Fyeka hiyo roho, fyeka hiyo roho, piga, sambaratisha, piga, teketeza. Ulimwengu wa roho tunafanya vita na mamlaka za giza, tunafanya vita na wakuu wa giza na majeshi yote ya pepo wabaya. Ulimwengu wa roho tunawalipua kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mshangilie Bwana kwa makofi. Karibu kwenye siti yako ukae. Wakati tunaimba tenzi namba 15. Tenzi namba 15.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama,
Salimia. Tulikuwa tunamuomba Mungu kwanza, mwambie ndo wakati wa kukusalimia. Karibu kwenye ibada. Mwambie sasa anga liko salama, ibada iko salama, moyo uko vizuri kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Bwana. Amen. Tatizo mhubiri ndo aga asalimiwe. Amina, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inatuagiza ombeni pasipo, ombeni pasipo. Amen. Kwa hiyo leo tena kwa neema ya Mungu tutapata nafasi ya kumwomba Mungu, na Roho Mtakatifu kwa neema yake atatupitisha tena kwa kifupi kwenye lile somo ambalo tulijifunza Jumapili, maana Jumapili tulijifunza tukaomba, na leo tena tutajifunza, na kuna baadhi ya vitu ambavyo Roho Mtakatifu atatuongezea kwenye somo hilo hilo, na baada ya hapo tutakuwa na muda tena wa kumwomba Mungu ili mawazo yetu yaweze kuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokuambia Jumapili, kwa wale ambao hawakuwepo, wale waliokuwepo, niliomba radhi kwa kutumia neno hili. Naomba lisikukwaze wewe ambaye haukuwepo, lakini ni lengo tu la kujifunza ili tuweze kuelewana vizuri. Na unapokuwa unaelewa kile ambacho unakifanya, una uwezo wa kukifanya kwenye kiwango kizuri zaidi, tofauti na kukifanya ukiwa haukifahamu. Nikakupa mfano kwa daktari anapofanya kazi yake ya udaktari na akiwa amesomea udaktari, ana uwezo wa kuifanya ile kazi vizuri, akaonyesha ule ujuzi na maarifa aliyokuwa nayo kwenye ile kazi ambayo anaifanya. Kwa hiyo neno ambalo tulilitumia ambalo linaweza likakwaza wengine ama likaleta tashwishi kidogo ni neno mimba, lakini tafadhali na kuomba neno hilo lisikutoe kwenye uwepo na lisikufanye usimuelewe Mungu. Naomba unisikilize kwa umakini na kwa neema ya Mungu utanielewa. Tuligusia mimba ni jinsi gani ambavyo mimba ya kawaida hupatikana. Lazima ihusishe pande mbili ambazo ni kati ya baba pamoja na mama. Lakini pia ili kupata ujauzito huo unazo taratibu zake. Ukienda kwa wataalamu wa afya wanawashauri kwamba mle vizuri, mzingatie vyakula fulani, pia mtumie siku fulani na hivi na hivi. Hiyo tu ni katika kuhakikisha kwamba kwa neema ya Mungu ujauzito unapatikana. Lakini pia kwenye somo la leo tunaposema mawazo sahihi, ama somo hili kwa wewe ambayo kuandika linaitwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yaani uwe na mawazo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wewe leo kuwepo hapa ibadani ni matokeo ya mawazo uliyoyaamua. Kuna mtu leo hayupo ibadani, ndivyo alivyoamua, ndivyo mawazo yake yalivyo, ndivyo akili yake ilivyomwelekeza. Lakini pamoja na sisi wenyewe mawazo yetu kutuamulia tuko ibadani, lakini pia tutatofautiana kupokea hapa ibadani kutokana na kila mtu ameamua nini anapokuwa hapa ibadani, anawaza nini anapokuwa hapa ibadani. Maisha ya leo tunayoyaishi, iwe ni kwenye biashara ama kazini ama kwenye ndoa. Kuna mtu leo huko kwenye ndoa na mke na mume, ni mawazo ambayo uliwahi kuwaza kwamba nawaza kuolewa na mwanaume ABC ama nawaza kuoa mwanamke 1 2 3. Leo hii una duka, una biashara, ni kwa sababu ya mawazo, akili ulionayo na ukaitumia akili hiyo, ndipo ulipofika hapa ulipo. Kwa hiyo ili kupata wazo sahihi, unajua tatizo sio kuwa na wazo tu. Issue ni kwamba una wazo sahihi. Kama nilivyosema, kwenye ujauzito inahusisha sehemu mbili, yani baba na mama. Lakini pia kwenye kupata wazo sahihi linahusisha sehemu mbili, wewe mwenye wazo na ulimwengu wa roho ambaye ni Mungu. Ndio maana hata malaika alipomtokea Bikira Maria alimwambia utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakumwambia tu kuanzia sasa chukua huyu mtoto ndio atakuwa Yesu, ndio atakuwa 1 2 3. Hapana.
Ilibidi ahusishe upande wa mwanadamu ambaye ni mama na upande wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni muhimu sana ili wazo lako lifanikiwe, chanzo cha wazo lako ni lipi? Kwa mfano, nikupe ushuhuda huu mmoja ambao niliwahi kuangalia kwenye TV ya Emmanuel. Kuna mama mmoja alikuwa anashuhudia, nafikiri alikuwa ni mtu wa Ghana. Yule mama anasema alikaa kwenye biashara kwa muda mrefu, ni mfanya biashara kwa muda mrefu, lakini hakuwahi kupata matokeo makubwa ya mafanikio kwenye biashara yake, mpaka siku moja ambapo alipokuwa anawaza afanye nini kwenye biashara hiyo, aongeze nini ama afanye nini. Anasema akapata wazo la kuwa na aina fulani ya vitana hivi, vitana vya kuchania nywele. Anasema akawaza hivi kichana kikiwa tunachana nywele hivi hivi, kikikaa hivi kikikaa hivi itakuwaje? Unaweza ukachana nywele hivi, na kwa sababu ni mama huwa anakwenda saluni, akawaza kikiwa hivi kinaweza kikafanya nywele vizuri zaidi saluni. Anasema okay, alikuwa anasafiri kwenda China. Alipokwenda China, akaenda akawahusisha moja ya kiwanda wamtengenezea aina hicho kichanuo alichokuwa amekiwaza. Alitengeneza kile kichanuo, anasema alipokamilisha mzigo akakileta nchini kwake Ghana. Alifanya biashara ambayo hajawahi kuifanya katika maisha yake yote ya kufanya biashara. Na hapo ndipo ambapo maisha yake yalipobadilika kabisa, kwa sababu ya wazo moja tu la kuwaza kutengeneza aina fulani ya kichanio cha nywele. Lakini pia isitoshe, nikupe mfano huu pia ama ushuhuda huu wa mama mmoja ambaye mimi namfahamu vizuri, ni Mtanzania mwenzetu na anaishi Dar es Salaam hii eneo la Kibamba. Ni mama ambaye nafikiri kwa sasa atakuwa na miaka kati ya 67 na kuendelea. Mama huyu alikuwa ni mwajiriwa, ameajiriwa kwenye maisha ya ujana wake wote mpaka alipofikia hatua ya kustaafu. Alistaafu kwenye miaka ya 50 na ngapi, ule kustaafu kwa mapema. Baada ya kustaafu akawaza afanye nini ili kuendesha maisha yake baada ya kustaafu. Anasema akapata wazo, kwa sababu huyu mama ni moja kati ya kabila fulani wanaitwa Wanyamwezi. Wanyamwezi kule huwa wana tabia fulani ya kuandaa viazi, vinachemshwa, vinakatwa, alafu vinakaushwa, na Wasukuma wanaita matoboro, sijui wengine wa Dodoma wanaitwa machemba, sijui machembe. Yule mama wazo likaenda pale, lakini akasema mbali na hapo, kule kwetu huwa kuna kukausha mboga. Najua zile mboga ambazo wakati wa kula kidogo ukichukua tonge hivi unanyenyua mpaka hapa afu unakata. Sio ule mlenda wa kuchuma, inaitwa nswaro, huwa inakaushwa kwanza, au wengine wanaita nsansa, huwa inakaushwa kwanza. Kwa yule mama akawaza hilo wazo, akasema kwani siwezi kufanya zaidi ya hapa? Akasema inawezekana, kama kule wanakausha tu hivyo, mimi nianze kukausha matunda. Akawaza kukausha papai. Katika mawazo yake akafanikiwa, akapata kwenye teknolojia sasa hivi kuna kitu kinaitwa solar dryer, yaani unakausha kwa mionzi ya jua bila kuharibu. Kuna aina ya karatasi ambayo unatumia kufunika, unatengeneza kitu kinaitwa kichanja, unaweka vile vitu vinakauka, lakini haviharibiki vile virutubisho vyake. Kwa hiyo akakausha papai, akakausha ndizi, akakausha nanasi, akakausha matunda kadha wa kadha. Baada ya hapo akapeleka sokoni kuuza kwenye moja ya supermarket. Alipopeleka wakapenda, wakamwambia lete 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 lete. Yule mama akaanzia maisha yake hapo. Maisha yake yalibadilika kuanzia kustaafu kwake ile miaka 50 mpaka leo yule mama ameshasafiri zaidi ya nchi 70 duniani kwa ajili ya hilo wazo ambalo alilipata uzeeni. Bwana Yesu asifiwe. Ni wazo tu ambalo limebadilisha maisha yake. Mpaka leo ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa ya kiuchumi, lakini mafanikio yake yalikuja baada ya kustaafu. Kwa hiyo unaweza ukaona labda mawazo yako ama umri wako umekwenda, Lakini bado Mungu ana nafasi ya kukupa wazo ambalo likabadilisha maisha yako. Lakini isitoshe hapo kuna mtu maarufu duniani ambaye ni moja kati ya watu matajiri na alishakufa. Nilishawahi kukwambia tena, huyu mzee alikuwa anaitwa Kentucky, lakini alifungua kampuni ambayo inaitwa Kentucky Chicken. Huyu mzee anasema alikuwa ni maskini kabisa wa kuombaomba. Siku moja ilitokea miaka hiyo ya 50 huko kwao nchini Marekani, treni ilikuwa inapita, teknolojia ilikuwa haijakuwa sana, treni ile ikaharibika. Kwa hiyo yule mzee katoka kwenye nyumba ya jirani kaomba, amepewa kipande cha kuku. Anapita pale, treni imekwama takriban siku 3, watu wana njaa. Alipopata pale watu wakamwambia, mzee unauza kuku, unauza kuku. Akawaza, mbona watu wanahitaji hivi kuku? Akasema bei kubwa tu yoyote. Akasema nipe, akauza. Alipouza akawaza, kumbe hapa pana biashara. Kumbe hapa pana nini? Hemu hii hela niliyouza nitoke nikaombe tena mtu aniongezee, nikanunue kuku nichinje nilete hapa. Akaenda akachinja kuku akakaanga akaleta pale akauza. Yule mzee historia yake kutokea pale ilibadilika. Anasema alianza kufanya biashara hiyo akiwa na miaka 75. Alikufa akiwa na miaka 85 akiwa bilionea. Mpaka leo dunia ukigugu hata kwenye mitandao utaona kuna kitu kinaitwa Kentucky Chicken. Lakini ni mtu ambaye alikuwa maskini wa kuomba. Maisha yalibadilika ndani ya miaka 10 kwa sababu ya wazo alilolipata kichwani. Kwa hiyo kimsingi mtu akitaka kuharibu hatima ya maisha yako na wale wanaokutegemea, ni rahisi akafunga mawazo yako, akafunga akili yako. Kuna baadhi ya watu ambao mtu akitaka kuwaza jambo ni usingizi mzito. Ukisoma hata kwenye Biblia utaona wakati Suleimani anataka kujenga lile hekalu ambalo baba yake Daudi alikatazwa kujenga na Mungu kwa sababu mikono yake ina damu, na ambalo hata leo hii bado linadumu huko Israeli. Mungu alimwambia Suleimani, Mungu amempa hekima na mawazo, sikumbuki ni jina gani alilitaja kwenye Biblia. Mungu amempa akili, hekima na akili za kulijenga lile jengo. Lile jengo limejengwa toka miaka zaidi ya kina Suleimani, miaka maelfu huko, lakini mpaka leo liko linadumu Israeli, kwa sababu ya mawazo ama creativity ambayo Mungu aliiweka kichwani kwa mtu. Lakini pia isitoshe, mmoja waliokuwa washauri wa Daudi aliyekuwa anaitwa Seruya, Biblia inasema alikuwa akisema ni sawa na kinywa cha Mungu kimesema. Yaani Daudi akiwa na jambo limemshinda akimwambia Seruya, Seruya akimwambia mfalme, tufanye 1 2 3, ndivyo inavyokuwa. Ni kwa sababu ya akili na ubunifu Mungu aliyokuwa amempa. Ukiangalia habari hizo za Seruya, wakati Absalomu mtoto wa Daudi ameamua kumsaliti Daudi, akaamua kumpindua, kumtoa kwenye kiti chake cha ufalme, Daudi akawa amekimbilia mafichoni. Alipokuwa amekimbilia mafichoni, alikimbilia pamoja na wasaidizi wake akiwemo Seruya. Daudi akawauliza wasaidizi wake, tufanye nini muda huu? Maana ndio tayari Absalomu ameshatuondoa kwenye kiti. Seruya akamwambia Daudi, akamwambia mfalme, hatutakiwi kulala, inatakiwa kuanzia sasa hivi turudi twende tukapambane ili kumtoa mwanao kwenye kiti. Lakini kulikuwa na washauri zaidi ya mmoja. Mshauri mwingine na akatoa ushauri akasema, tumwache tu tupumzike, alafu kesho tutaanza vita. Daudi akusikiliza mawazo ya Seruya, akasikiliza mawazo ya mtu mwingine. Seruya akasema siwezi kusubiri kuaibika, akaenda kujinyonga. Na kweli kabla Daudi hakuja kucha, Absalomu alikuja akamvamia, akamtimua tena. Ni kwa sababu ya akili na mawazo ambayo mtu amepewa. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye maisha ya kawaida, kwenye nafasi ya taasisi kwa mfano ya urais, unasikia rais anao washauri. Ni watu ambao wana akili, wanaweza wakawaza jambo, wakamshauri rais, wakasema tufanye 1 2 3. Wewe ni shahidi, umewaza mangapi? Mangapi yametimia? Maisha unayoyaishi ni matokeo ya mawazo ulionayo. Kuna mtu ambaye unamkuta anayo Biashara, akianza kuelezea mpango wa jambo fulani mpaka na jinsi ya kufanya na kuelezea, lakini hajawahi kutekeleza hata siku moja. Kwenye ulimwengu wa roho, watu kama hao huwa wapo watu ambao wanasema wanameza mawazo ya watu. Yaani mtu unakuta unawaza, lakini baadaye linakuja linapotea, hata kana kwamba haujawahi kuwaza tena. Kuna watu ulimwengu wa roho wanaangalia, wanaona ni nani ambaye ana uwezo na ufahamu wa kuwaza mambo. Ukiwaza wenyewe ulimwengu wa roho wanakuja wanameza yale mawazo, wanayatumia, wewe unabaki pale pale ulipo. Unaweza ukakuta kuna wakati maishani kuna kitu ulishawahi kukiwaza. Nilikupa mfano, unawaza labda pale mtaani kwenu ama sehemu yoyote kwamba eneo hili linafaa biashara fulani, na nikianza hii biashara nitaanza na 1 2 3, nikiweka hiki na hiki kitafanikiwa hivi na hivi. Yaani uwezo wa kuwaza, uwezo wa kuanza, mipango yote unayo, lakini haujawahi kutekeleza. Lakini baada ya muda, mwaka, miaka miwili, unapita lile eneo unakuta kuna mtu anafanya biashara ile ile ambayo wewe uliwahi kuiwaza. Unabaki kuishia tu kusema, Mungu wangu, niliwaza kitu kama hichi. Ndiyo uliwaza, lakini haukufanya. Mawazo uliachiwa ukafikiri, lakini mtu akaiba idea yako, mtu akaiba mawazo yako. Isitoshe nikakupa mfano wa mtu ambaye ni mmoja kati ya watu matajiri duniani, ambaye yeye hana biashara aliyoianzisha, ila anasapoti biashara ama mawazo ya watu walionayo. Unaenda kwake na wazo, kuna 1 2 3, hauna hela, yeye anaweka hela, mnaingia mkataba kwamba jambo hili likikamilika mimi nitapata hichi, wewe utapata hichi. Ni mawazo, ni akili. Isitoshe neno la Mungu linasema nimewapa akili, tumieni akili. Hata kama utapewa maelekezo na Roho Mtakatifu, bado akili itatumika. Kwa hiyo akili ama mawazo ya mwanadamu ni sehemu muhimu kwenye kuamua hatima ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe habari kidogo ya sio nzuri kwa huyo mtu kwenye maisha yake. Huyu ni mtu ni moja kati ya watu ambao tunafahamiana na tunajuana na ameokoka, anampenda Yesu, anamwamini Mungu kwa ajili ya Mungu kumsaidia. Huyu mtu Mungu alimuumba ana uwezo mkubwa wa akili ya shule. Anasema toka alipoanza kusoma darasa la kwanza mpaka anamaliza la saba hajawahi kuachia namba moja. Amemaliza la saba, amekwenda form 1 mpaka form 4, amefaulu na division 1.7 akiwa Tanzania 1. Ameenda form 5 na form 6, amefaulu masomo ya form 6 na division 1.3 sijui akiwa Tanzania 1. Bwana Yesu asifiwe. Na amesoma masomo ya science. Masomo ya science, unajua kuna moja ya kombe wanasema people confusing brain, eh? Unasoma mpaka akili kidogo inataka kuruka. Ameenda kusoma degree yake ya kwanza, amemaliza akiwa mwanafunzi bora na amevunja rekodi ya Tanzania kwenye hiyo course. Amesoma, ameenda akapata scholarship akasoma masters. Amesoma masters, amemaliza akiwa mwanafunzi bora. Amemaliza masters, akaandika dissertation ya kuwa professor. Dissertation yake ikakubalika akiwa na miaka 38 sijui, lakini hakufanya ile presentation mpaka leo. Na maisha yake mpaka leo ni ya kuombaomba, hana kazi, lakini ana PhD yake. Na ukiongea naye, kwa sababu amesoma science,
Sijui huko mbele vyuo na nini wanasema science. Yaani ni wale ambao watu wana, yani unaona kuna hizi mashine sijui wanasema sasa hivi unapasua bila yani mtu anafanyia operation bila kupasuliwa, si ndio? Yaani ile creativity ya kubuni mashines kama hizo. Yaani anazo proposal kadhaa kwenye kompyuta yake ambazo ni very amazing. Lakini hana kazi. Yaani mpaka hela ya kula sasa hivi nirushie buku, nirushie buku mbili. Ana PhD. Moja ya kitu alichokiwaza, Watanzania tuna project ya kutengeneza ziwa la bwawa la Mwalimu Nyerere, si ndio? La umeme, ambalo ile bwawa calculation za serikali likikamilika linaweza likazalisha megawatt 1000 ngapi wanasema? 1200 sijui. Lakini yeye akakaa chini akaandika proposal ambayo lile dam likikamilika kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa ubunifu ambavyo vikiongezwa linaweza likazalisha mara 10 zaidi ya ule umeme ambao unatarajiwa. Lakini anayo kwenye kompyuta. Hajawahi kumpelekea hata balozi wala katibu wala waziri. Na ukimsikiliza anakudadavulia vizuri. Hii hapa, yani pale kwenye ile mashine inapozunguka, yani yale maji yakija yakifanya 1 2 3, yani ule umeme unaotakiwa kutoka, ukitoka itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Na michoro anayo. Lakini iko kwenye kompyuta yake. Si ajabu wakati hilo bwawa linakamilika ukasikia kuna mtu amefanya kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Akili. Lakini unaweza ukakuta kuna mtu ambaye anaishi maisha mazuri kwa ajili ya uwezo na ufahamu wa akili ambayo Mungu alimpa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haitoshi, kabla wakati ule mambo yake hayajaharibika sana, aliwahi kuna moja ya benki moja iliwahi kupata shida hapa Tanzania. Wale wezi wa mtandaoni walihaki wakawa wanaifanyia fraud hiyo benki. Kuna mtu mmoja akawa anamfahamu, akamtafuta. Alipomtafuta akabidi, yani ili sasa kuwadhibiti wale ambao wezi wanaiba. Ni benki moja ambayo ni ya kimataifa na walikuwa wanafaidika sana. Kwa hiyo akafanikiwa kuwadhibiti wasiendelee kuiba. Anasema hiyo moja nayo ilikuwa ni vita kwenye maisha yake, alitafutwa kuuawa mpaka. Kwa nini umezuia kile kitu ambacho sisi tulichokuwa tunafanya? Lakini kuna baadhi ya system za serikali amebuni. Lakini leo hii nakwambia rafiki yangu, ni maisha yani ambayo hayaeleweki kwa sababu ya akili. Labda kuna mtu alishaichukua akili, mawazo, kuna mtu tayari alishaondoka nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la somo hili ni kile ambacho Mungu alichokupa, mawazo aliyokupa, akili aliyokupa, uwaze na uishi kwenye akili na matunda yale Mungu aliyokupa kwa jina la Yesu. Asitokee mtu akafunga mawazo yako. Kuna mtu ambaye akianza kuwaza kichwa kinauma. Kuna mtu ambaye akianza kuwaza anasikia kichwani kama kuna kitu kinamtekenya, kinamchanganya kichwani, anaacha kuwaza. Nakwambia hivyo. Kuna mtu ambaye mimi alikuwa ananielezea habari za biashara ambayo anataka kufanya. Biashara yenyewe anayotaka kufanya ni kuagiza mkaa pamoja na kuuza gesi. Wakati ananielezea akaanza kulalamika kichwa kinauma. Kichwa kinauma, mara pepo akawakalipuka. Anasema kwa nini anawaza haya mawazo? Anataka aende wapi? Anataka kufanikiwa kwa nini? Naye alikuwa anaelezea pale mtaani kwamba hapa mtaani sioni sehemu wanauza watu mkaa. Sioni watu wanauza gesi, watu wanafuata kule mbali, lakini nikiweka gesi hapa 1 2 3. Lakini pepo akalipuka. Ina maana akili yake kuna mtu ambaye anaifaidi. Wewe ni shahidi, angalia kazini. Wewe ndio mbunifu wa mambo mbalimbali kazini, lakini cheo haupandi. Wewe waga unatoa tu mawazo kwenye kikao, unaishia hapo, wenzao wanayatekeleza, wanapanda cheo. Leo kwa neema ya Mungu, Mungu atatufungua akili zetu na mawazo yetu, tutasonga mbele kwa jina la Yesu. Nikwambie, nikuonyeshe umuhimu wa mawazo.
Unaweza ukasema sisi tunawaza, lakini pia Mungu anawaza. Mzee Meshaki yuko karibu na mic. Fungua lile neno la Isaya 55 mstari wa 8. Huo ni Mungu mwenyewe anawaza. Dunia leo jinsi ilivyo kwa upande wa Kristo ni mawazo ya Mungu. Mungu akasema ni mtume nani akaikomboa ulimwengu? Ni mawazo, anafikiria. Kwa hiyo matokeo ya leo ya dunia ilivyo, Mungu aliwahi kuwaza siku moja. Isaya 55 mstari wa 8. Tutakuwa na muda mchache wa kujifunza na baada ya hapo tutakwenda kuomba.
Kitabu cha Isaya sura ya 55 na ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Mawazo ya Mungu sio mawazo. Ina maana Mungu mwenyewe anawaza. Mimi na wewe ni nani tusiwaze? Na hata kama tunawaza, tunawaza nini? Na hata kama tunawaza, chanzo cha mawazo yetu ni nini? Mawazo ni jambo muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Linao maamuzi kabisa ya mwelekeo wa maisha ya mtu. Nikakupa mfano, angalia leo hii una simu nzuri hapo mkononi ambao unaweza tu ukabofya na ukawasiliana na mtu muhusika moja kwa moja. Wewe ukiwa hapa, yeye akiwa popote pale. Na isitoshe siku hizi mpaka kuonana mnaonana, kuna video call. Lakini kumbuka teknolojia ya simu ilikoanzia. Miaka ile simu unapiga kwa kuzungusha hivi, unapiga inalia krrr, krrr, mpaka postmaster apokee kule Singida. Mwambie hapa halo Tabora, hapa Singida, sijui wapi. Akwambie subiri, akuunganishe sijui na wapi na postmaster wa wilaya kule kwenu. Postmaster naye akuunganishe sijui na nani na simu yenyewe unaweza ukakuta mtaani iko moja tu kwa mzee fulani pale. Ipigwe ndio uende ukaitwe, simu yako iko huku, au unaambiwa simu yako itapigwa saa 10, unaenda kusubiri. Lakini leo hii mawazo ya watu wamewaza. Uko na simu ulionayo. Kwani waliowaza ni kina nani? Na kwa nini sio wewe? Na kwa nini sio mimi? Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukawa unawaza na hakuna matunda ya hayo mawazo. Kwa hiyo unajaribu kuona mawazo ya mtu ama akili ya mtu inaweza kubadilisha kabisa maisha yake na jamii kwa ujumla na taifa na dunia kwa ujumla. Msomaji, naomba kwa haraka haraka soma Zaburi ya 92 mstari wa 5. Yaani naomba tunapokuwa tunajifunza hivi, fikiri baadhi ya vitu fulani fulani ulivyowahi kuwaza. Unajua kuna wakati mwingine kuna wazo linakuwa linakujia mara kwa mara, lakini uwezo wa kulitekeleza hauna, hata njia ya kutekeleza hauna, lakini ni wazo ambalo limekuwa mara kwa mara kwenye maisha yako. Jaribu kukumbuka. Tuliombee na Mungu akusaidie litimie. Maisha yako yatabadilika kwa ajili ya wazo hilo dogo tu. Nimekupa mfano wa huyu mama ambaye alibuni kichanuo tu, lakini kilibadilisha mawazo yake, maisha yake. Msomaji, karibu.
Kitabu cha Zaburi sura ya 92 na ule mstari wa 5, neno la Bwana linasema, E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa.
Ndiyo. Mawazo yako ni mafumbo makubwa. Tukajifunza pointi mojawapo. Unapokuwa na wazo, usishare na kila mtu. Mpendwa, naomba nisaidie kufunga siku 3. Nina wazo langu lile la kuanza ile biashara yangu ya ufugaji wa kuku wa mayai. Utaishia kusema tu hivyo hivyo. Mawazo huwa ni mafumbo. Unakaa nalo kimya, unaliombea, unamwamini Mungu. Hata ukianza kulitekeleza sio kila mtu ajue. Wewe unaishi Tegeta, mwambie tunaenda hapo Mwenge mara moja, kuna mtu unaenda kumuona. Kumbe unafika Sinza unaenda kusoma mpaka siku ya graduation ndio unamtaarifu kwamba nimemaliza graduation. Lakini wazo lako ukisema kwa kila mtu utaishia kwenye kusema tu, halitaenda popote. Sio kila mtu unayemwambia wazo lako ni mtu mwema. Wazo ni siri, ni fumbo.
Ndio maana dunia ya leo kuna kitu wanasema hati miliki. Mtu akiwa na wazo analiwekea lile wazo lake hati miliki. Ukilifanya lile wazo lake, ana haki ya kukushtaki kwamba umeiba mawazo yake. Kwa hiyo wazo la mtu iwe ni siri. Usio unaongea ongea tu, utaishia kuongea na hutatekeleza chochote. Kama mawazo ya Mungu tu ni siri, kwa nini ya kwako na mimi yawe wazi kwa kila mtu? Kwa hiyo jifunze, ukiwa na wazo lifanye kuwa siri. Ikibidi kumshirikisha mtu, mshirikishe mtu unayemwamini. Na kabla ya kumshirikisha, muombe Mungu, huyu mtu napokwenda kumshirikisha, wanadamu huwa wanabadilika. Wanadamu huwa tunabadilika. Anaweza kuwa unamwamini leo lakini kesho ameshabadilika. Naomba tuangalie sehemu ambazo kwa neema ya Mungu unaweza ukapata mawazo ya kimungu, yani mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wazo la uwezo wa Roho Mtakatifu likawa ni chanzo chake ama chanzo cha mawazo mazuri ya kwenye maisha. Jambo la kwanza ama njia mojawapo unaweza ukapata wazo la kimungu ni ufunuo, yani revelation. Ukisoma kwenye Biblia wakati mwingine kati ya ufunuo na maono inaweza ikakuchanganya kidogo. Lakini ukienda kwenye tafsiri ya Kiingereza kati ya revelation na vision utaona kuna tofauti. Sasa tuanze kwenye ufunuo. Unajua kile kitabu cha kwanza cha Biblia ni Ufunuo wa nani? Kitabu cha mwisho. Ufunuo wa nani? So uliwahi kusoma kwamba Yohana ilikuwaje akaona hiyo revelation akiwa kisiwa gani? Cha Patmo. Yaani revelation au huo ufunuo ni neema ambayo inakutokea, unaona vitu ulimwengu wa roho ukiwa haujalala. Yaani unaweza tu kaa umekaa unashangaa, mbona kama kuna kitu naona, mbona kama, lakini unaona ni ulimwengu wa roho. Revelation, unapata maono. Unaona uko tu wakati umekaa tu unamuomba Mungu, Mungu naomba unisaidie katika jina la Yesu, katika uko na macho yako umefumbua haujalala. Unaanza kuona shamba la maharage. Shamba la maharage ni kijijini kabisa huku kwetu nani Singida huku. Unaanza kuona revelation, unaanza kuona ufunuo fulani. Hilo linaweza likawa ni chanzo cha wazo zuri, mimba ya Roho Mtakatifu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kinaweza kawa ni chanzo kizuri cha wewe kupata idea, mawazo ya kimungu, revelation, ufunuo. Uko tu kwenye daladala umekaa, konda anapiga daladala, Tegeta, Mbezi, Mbezi, Mbezi. Lakini wewe, mbona kama naona sungura wanarukaruka, mbona naona kama banda la sungura, mbona naona. Ni ufunuo Mungu anakupa. Ukitoka hapo usidharau, chukua hatua. Njia nyingine ni ndoto. Mbali na ufunuo ni ndoto. Unaweza ukawa umelala huko fofofo, lakini unaamka unakumbuka, nimeota 1 2 3. Nimeota biashara ya bucha. Niko pale Buguruni na katakata nyama nauza buchani. Nimeota nafata nyanya kule Ilula. Ni wazo, ni chanzo ambacho unaweza ukapata wazo jema. Lakini pia isitoshe, vision ama maono, akili yako mwenyewe unakaa chini, hauoni ulimwengu wa roho wala hauoti, unabuni, unafikiria. Hivi nikienda Kariakoo nikachukua pale mashati matano yanauzwa 10,000 10,000, nikaja nayo Tegeta nikauza 12,000, lakini mtu akiniomba nikamuuzia 1,500. Lakini pia kuna wale huwa wanakaa pale. Unafikiri mwenyewe, mawazo yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni njia ambazo zinaweza zikakusaidia, lakini mbali na hapo, njia nyingine inaweza ikakusaidia ni unabii wa kweli. Unakutana na mtumishi wa Mungu. Nikupe mfano huu tena nafikiri unaweza ukakusaidia. Kuna bwana mmoja ambaye aliwahi kwenda kanisani kumuomba Mungu. Huyu mtu alikuwa anafanya biashara, yani maisha yake alianza kuwa DJ wa kupiga mziki, lakini baada ya hapo Katika biashara yake yeye akaongeza 1 2 3, akawa anauza na vyombo vile vya muziki na nini. Kwa hiyo maisha kidogo yakawa yako vizuri. Ni mtu ambaye ukikutana naye kwa tafsiri ya rahisi, unasema huyu bwana amefanikiwa, huyu bwana ni tajiri. Lakini alipokwenda kanisani akakutana na unabii, akaambiwa hichi unachokifanya mbali na kwamba kimekufanikisha, sio wito wako, sicho ambacho unatakiwa kukifanya. Mafanikio uliyoyaona sio. Unajua iko hivi, mtu ambaye Mungu amekupa neema ya kufanikiwa, yaani Mungu alikuumba kwa ajili ya, akakupa kipawa cha mafanikio, akakupa kipawa cha utajiri. Unaweza usifanye kile ambacho Mungu alichokuwa amekuumbia kwacho, ukafanya kitu kingine tu, lakini kikawa na matokeo fulani mazuri, kwa sababu unayo ile neema ya kufanikiwa. Lakini siku ukatoka ukaenda ukakifanya kile ambacho ni sahihi Mungu alichokuumbia, mafanikio yako yatakuwa makubwa zaidi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo yule mtu akaambiwa, unachokifanya licha ya kwamba unaona mafanikio sicho, acha, nenda kafanye hichi. Kwa hiyo unaweza ukakutana na unabii wa kweli na ukakufanya ukawa na wazo sahihi kutoka kwa Mungu. Lakini mbali na hapo, kwa sababu ya muda, kuna pointi moja ambayo nataka tuweze kuipitia ambayo itatusaidia. Naomba msomaji twende kwenye kitabu cha Waamuzi 13, sura ya 13 mstari wa 3 mpaka wa 5. Waamuzi.
Waamuzi sura ya 13 mstari wa 3, tunaanzia hapo. Neno la Bwana linasema, malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa uzaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes,
Kitabu cha Waamuzi
ndio sura ya 13,
mstari wa 3 mpaka wa 5.
ndio
Amina.
nasoma. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa uzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa alikuwa anazaliwa Samsoni, lakini unaona mama yake akapewa maelekezo ya kufanya ili aweze kufanikiwa ile mimba aliyokuwa nayo izae kile ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo unapokuwa una wazo, unapokuwa una idea, unapokuwa na jambo fulani, kuna vitu vya kufata, kuna principles za kufata, kuna vitu vya kufata ili wazo lako liweze kutimia. Moja wapo nikakwambia ndio hilo, usiongee wazo lako kwa kila mtu. Pili, jambo lako liombee. Huyu mama aliambiwa kwamba usinywe pombe, usifanye hiki na hiki, ili uweze kumzaa yule Samsoni ambaye ataweza kufanya kile ambacho Mungu alichomkusudia. Lakini ina maana kama huyu mama angeweza kukiuka moja ya masharti aliyopewa, angezaa Samsoni, lakini sio Samsoni mwenye ile neema ya kufanya kile ambacho Mungu alichomkusudia. Ni kweli umeanza biashara, lakini biashara haina matokeo sahihi kwa sababu kuna baadhi ya masharti ambayo umeyakosea. Mungu kweli anaweza akakupa wazo, akakwambia kafungue biashara Dodoma, biashara iwe ya nguo iwe duka, lakini wewe umefungua duka Kariakoo. Ni kweli umefungua duka la nguo Kariakoo, lakini Mungu alitaka ufungue Dodoma. Utafanya biashara, utapata wateja, lakini sio sawa mafanikio kama ungefanya Dodoma. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kufuatilia maelekezo ama masharti ya wazo ulilokuwa nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Mwisho kabisa, kwa dakika chache tu nitakuonyesha, afu utasoma kwa wakati wako, kwamba kila wazo, kila idea inazo changamoto zake na ina njia ambayo inayokuja nayo. Nikakupa mfano, angalia wanafunzi kwa mfano wa chuo kikuu wanaosoma, wanaweza wakaingia wote mwaka wa kwanza mwaka mmoja, lakini kila mtu vipindi vyake vitamtofautisha na mwenzie kutokana na kozi anayoisoma. Anayesoma biashara hawezi sawa kuwa na vipindi na sawa anayesoma udaktari. Mwingine vipindi vyake vitaanza saa 1, mwingine vitaanza saa 3. Mwingine atamaliza saa 12 jioni, mwingine atamaliza saa 2 usiku. Lakini pia isitoshe, hata mwaka wa kumaliza watapishana. Anayesoma biashara kozi yake ni miaka 3, atamaliza, atapata degree yake. Lakini anayesoma udaktari ni miaka 6, atamaliza, atapata degree yake. Kwa hiyo kuna aina fulani ya maisha unayopitia kulingana na wazo ulilonalo. Hatuwezi kuwa sawa. Kuna shida ya wafanyabiashara wengi ambao wasiotaka kutumia akili zao vizuri, yani mawazo yao vizuri. Yaani yeye akikuta wewe unauza hapa unafanikiwa mandazi, na yeye kesho analeta anaweka mandazi hapo. Na mwingine analeta mandazi hapo, na mwingine analeta mandazi hapo, na mwingine analeta mandazi hapo. Yaani hata afikiri huyu kaweka mandazi, mimi niweke vitumbua, na yeye analeta mandazi ambayo unafanikiwa. Haya ni mawazo mganga. Kama anauza mandazi anafanikiwa, wewe kwa nini usilete uji, usilete chai? Ili anayenunua mandazi anywe chai yako. Lakini wewe unaenda unaleta mandazi haya haya. Kwa hiyo baada ya kununua mandazi 5 kwako atanunua mawili, kesho atanunua 3 kwa huyu. Alafu unatoka hapa unasema biashara ngumu. Biashara sio ngumu, hujawaza vizuri. Jamani, mbona kama mmekasirika ama joto? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siku hizi kuna msemo ambao watu wanasema, wanaita ujasiriamali. Ujasiriamali ni ufanyaji biashara, yani kwa ubunifu. Unapoenda kwa mfano, unaenda Kariakoo, unachukua nguo ambayo ni plain, unaipiga nembo fulani ambao unaweka neno pale la Mungu, unauza. Huo ndio ujasiriamali. Yaani una add value kwenye kitu. Lakini eti kusema unaenda unachukua Kariakoo shati unakuja unauza shati lilivyo, huo sio ujasiriamali, huo ni ufanyabiashara. Hapa sasa nataka niharibu akili za watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kikubwa ambacho nataka ufahamu, usijilinganishe maisha yako na mtu mwingine. Hata kama wote mmeanza biashara moja, biashara mwenzie inafanikiwa, kwako haifanikiwi, wewe achana na yeye, wewe deal na ya kwako. Msemo rahisi watu wanasema, ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako, ukitaka kwenda haraka nenda peke yako. Ni kweli utaenda haraka, lakini hautadumu. Kwa hiyo ukiona una changamoto, wewe mwache aende. Biashara yako ama wito wako ama wazo lako lina muda wake wa kudumu. Kwa hiyo ukiona mwenzio anakwenda hivi, wewe unakwenda hivi, isikuumize, usiseme mimi kwa nini hivi, kwa sababu ya idea uliyokuwa nayo. Kuna mtu leo ni mgonjwa kwa sababu ya akili Mungu aliyombariki, kwamba shetani anapambana asipate nafuu ili akatumia ile akili aliyokuwa nayo. Usiogope, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema. Mungu atakusaidia, Mungu atakuvusha hata kama utapita kwenye magumu kiasi gani, lakini matunda ya mawazo na akili yako utayala kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Mungu ayasaidie mawazo yako, Mungu ayatumie mawazo yako. Naomba tumwabudu Mungu kwa wimbo huu, na baada ya hapo tuingie kwenye kumwomba Mungu. Kuna wazazi wengine unakuta kuna mtoto kila mawazo, yani kila ukikaa kinaleta idea fulani. Mama, baba, kwani tusifanye 1 2 3? Mama, baba, kwani tusifanye 1 2 3? Usio na kachapa, wewe naye umezidi, toka. Hapana, muite, msikilize. Ukimsikiliza kuna kitu utakipata. Bwana Yesu asifiwe.
Na watoto wa siku hizi wamejengewa ile kujiamini. Kanaweza kanikwambia kitu au kutekeleza, baadaye ukashindwa, kanakuja kanakwambia kabisa, mama mimi si nilikwambia. Baba mimi si nilikwambia, na nakuita dadi kabisa. Karibu. Jitafakari mawazo uliyowahi kuwaza. Una wazo gani kwenye maisha